Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya baadhi ya viongozi kwa kuwateua waziri na naibu waziri, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, kuwahamisha wizara baadhi ya naibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu pamoja na kumteua mkurugenzi wa uchaguzi. Aidha, Mheshimiwa Rais amefanya uhamisho wa mkuu wa mkoa mmoja. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais pia amehamishia majukumu ya uwekezaji katika ofisi ya Rais. Vilevile amefuta nafasi ya katibu mkuu uvuvi na badala yake Wizara ya Mifugo na Uvuvi itakuwa na katibu mkuu mmoja na naibu makatibu wakuu wawili. Mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. Uteuzi wa naibu mawaziri. Mheshimiwa Rais amewateua wafuatao: Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega kuwa waziri wa mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Ulega anachukua nafasi ya Mheshimiwa Mashimba Ndaki ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mwingine ni Mheshimiwa Mohamed Mwinjuma kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Mheshimiwa Mwinjuma anachukua nafasi ya Mheshimiwa Pauline Filipo Gekul ambaye amehamishiwa Wizara ya Katiba na Sheria. Uhamisho wa naibu mawaziri. Mheshimiwa Rais amewahamisha wizara naibu mawaziri wafuatao. Mheshimiwa Paul Filipo Gekul amehamishwa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda kuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Godfrey Mizengo Pinda amehamishwa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kwenda kuwa naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete amehamishwa kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwenda kuwa naibu waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi amehamishwa kutoka Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwenda kuwa naibu waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa David Ernest Silinde amehamishwa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenda kuwa naibu waziri wa Mifugo na Uvuvi. Uteuzi na uhamisho wakuu wa mikoa. Mheshimiwa Rais amewateua wakuu wa mikoa wafuatao: Bi Christine Solomon Mndeme kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Bi Mndeme anachukua nafasi ya Bi Sofia Edward Mjema ambaye hivi karibuni ameteuliwa kuwa katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, Itikadi na Uenezi. Dr. Francis Kasububu Michael kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Kabla ya uteuzi, Dr. Michael alikuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Aidha, Mheshimiwa Rais amemhamisha Mheshimiwa Waziri Kindamba kutoka mkoa wa Songwe kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga kuchukua nafasi ya Bwana Omari Tebweta Mgumba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Uteuzi na uhamisho wa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Mheshimiwa Rais amewateua makatibu wakuu wapya wafuatao: Dr. Tausi Mbaga Kida, Ofisi ya Rais Uwekezaji; Bwana Juma Suleiman Mkomi, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora; Balozi Samuel William Shelukindo, Wizara ya Mambo Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki; Profesa Caroline Ignace Nombo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia; Bwana Gerard Geoffrey Mweli, Wizara ya Kilimo; Dr. Saif Abdalla Shekalaghe, Wizara ya Afya. Wengine ni Mhandisi Nadhifa Sadiki Kemikimba, Wizara ya Maji; Bwana Heri Abdul Mahimbali, Wizara ya Madini; Bwana Mohamed Hamisi, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Aidha, Mheshimiwa Rais amewabadilisha wizara makatibu wakuu wafuatao: Profesa Razaki Silas Shemdoe kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kwenda Wizara ya Mifugo na Uvuvi; Dr. John Anthony Jingu kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge kwenda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum; Dr. Jimmy James Yonazi kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge; Bwana Adolf Ndunguru kutoka Wizara ya Madini kwenda Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI; Mhandisi Anton Damian Sanga kutoka Wizara ya Maji kwenda Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Vilevile Mheshimiwa Rais amewateua naibu makatibu wakuu wapya wafuatao: Dr. Wilson Mahera Charles, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Afya. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Charles alikuwa mkurugenzi wa uchaguzi. Bwana Sospeter Mwambile Mtwale, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Kabla ya uteuzi huo, Mtwale alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Dr. Franklin Johnson Rwezimula, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, elimu ya msingi na sekondari. Kabla ya uteuzi, Dr. Rwezimula alikuwa meneja wa NEMC kanda ya kati. Dr. Hussein Mohamed Omari, Wizara ya Kilimo. Kabla ya uteuzi, Dr. Omari alikuwa ofisa mwandamizi ofisi ya makamu wa rais. Bwana Cyprian John Luhemeja, Wizara ya Maji. Kabla ya uteuzi, Bwana Luhemeja alikuwa afisa mtendaji mkuu DAWASA. Bilusi Dominico Kabyemera, Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi. Kabla ya uteuzi, Bi Kabyemera alikuwa mkurugenzi katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Bwana Edson Gukwi Mutatebwa, Wizara ya Maliasili na Utalii. Kabla ya uteuzi, Bwana Mutatebwa alikuwa ofisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Bwana Othman Suleiman Mbutuka, Wizara ya Nishati. Kabla ya uteuzi, Bwana Mbutuka alikuwa mkaguzi mkuu wa ndani. Dr. Daniel Elius Mushi, Wizara ya Mifugo Uvuvi. Kabla ya uteuzi, Dr. Mushi alikuwa msajili wa Bodi ya Nyama Tanzania. Bi Agnes Kisaka Meena, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kabla ya uteuzi, Bi Meena alikuwa mkurugenzi katika Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Bwana Celestin Gervas Kakele, Wizara ya Habari, Mawasiliano ya Habari. Kabla ya uteuzi, Bwana Kakele alikuwa afisa mwandamizi Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais pia amewahamisha wizara naibu makatibu wakuu wafuatao: Dr. Grace Elias Magembe kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, TAMISEMI kwenda Wizara ya Afya. Bwana Nicholas Merinyo Mkapa kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Uteuzi wa mkurugenzi wa uchaguzi. Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Ramadhani Kombwe Kailima kuwa mkurugenzi wa uchaguzi. Bwana Kailima anachukua nafasi ya Dr. Wilson Mahera Charles ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI. Viongozi wote walioteuliwa katika nafasi mpya pamoja na naibu mawaziri waliohamishwa wizara wataapishwa Jumatatu tarehe 27 Februari saa 10 jioni Ikulu Chamwino, Dodoma. Imetolewa na Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Februari 26 mwaka huu 2023. Hii ni Toka Zamani TV. Kazi yetu ni kukupa taarifa pale zinapojitokeza. Asante kwa kutuchagua. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Pia usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia katika channel yetu ya Toka Zamani TV.